Na mambo vipi? Here is Baraka Danford na tuko ndani ya udhamini wa Gospel Package. Siko peke yangu, niko na Emmanuel Fundi ndio ananipa mimi wasaa kuonekana mbele ya kioo cha skrini yako. Namna hii hapa kupiga story moja mbili tatu na mheshimiwa. Hii ni Gospel Package na moja kwa moja tunataka tupige story moja mbili tatu ili kuhusiana na muziki. Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Unapenda muziki gani kati ya Bongo Flava na Gospel?
Zote napenda.
Sasa tuambie kitu kipi ambacho unakipenda zaidi zaidi?
Na kwa sababu mimi ni mtu wa kanisani, napenda sana za kanisani zaidi, lakini hata Bongo Flava napenda, zipo ambazo nazipenda.
Ah, okay. Kwa kwamba asilimia 80 tuseme tuipe asilimia 80 kwamba ni gospel.
Yeah.
Msanii gani ambao unamkubali? Msanii gani wa bongo ambaye wa gospel ambao unamkubali zaidi kuliko wasanii wote? Kwa maana tumezipa asilimia nyingi gospel kuliko Bongo Flava. Msanii gani ambao unamkubali?
Ah, sio mmoja.
Okay, wataje hata kama watano, afu tutamchagua mmoja ambaye zaidi.
Yaani katika hao ambao nawafahamu mimi napenda kusikiza nyimbo zao.
Yeah.
Wengine pamoja na kwamba wameshatangulia mbele za haki, lakini bado napenda kusikiza nyimbo zao. Napenda Sedekia kwa wadada, napenda nyimbo ya nani Martha Mwaipaja, napenda kusikiliza.
Okay.
Hata Bukuku napenda kusikiliza.
Okay, sasa hii challenge inataka umchague mtu mmoja ambaye unamkubali, ambaye unampenda zaidi kuliko wote. Basi tuanze, tukupe nafasi chance ya watu wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Ah, kwa sababu Sedekia peke yake basi iwe inabaki hivyo.
Yeah. Ah, ibaki kwa Sedekia.
Labda nichague kwa wadada.
Eh, kwa dada basi.
Ah, ni hapo sasa.
Mmoja tu.
Inabidi nianze ubaguzi sasa.
Amna, sio ubaguzi, ni vile unajua kuna ile kuna upendeleo. Kuna mtu tu ambaye atakuinspire kwamba bwana, mimi huyu namkubali kwa sababu ya moja mbili tatu.
Ah, Bukuku.
Bahati Bukuku, yes. Okay, tukianza na wa kiume. Wimbo gani unaupenda kutoka kwake? Wimbo mmoja tu.
Kwa Sedekia.
Ya Sedekia.
Napenda ile Manukato.
Ya Manukato.
Mm.
Na unaweza kaimba kidogo?
Ah, sauti yangu sio nani sana.
Ah, hivyo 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 hivyo.
Si nikaharibu nani. Tuimbe kesho basi.
Amna, ichape hivi hivyo kidogo kwa mbali.
Ah, hapana bwana. Siko vizuri, siko vizuri.
Lakini unamkubali? Na wimbo unaojua?
Nyingi tu nazijua.
Uchape kidogo kidogo tu. Tukisikie kidogo kwa mbali.
Yeah, mambo ya ibada.
Bana, amegoma kuimba, amegoma kuimba. Sasa turudi kwa wakike. Wakike. Kwa nini ni Bahati Bukuku?
Ah, unajua kuna nyimbo zingine unaweza ukawa ukaisikiliza hii nyimbo yake afu ukakuta na maudhui yake yalipo ukaipenda yani.
Kwamba Bahati Bukuku ana maudhui ambao yanavutia.
Unakuwa una zile nyimbo ambazo unakuta unaimba kitu ambacho unakuwa maudhui yake yanakufanya wewe upende kile ambacho amekisema, amekiimba.
Ah, basi kwa sababu unasema maudhui, ina maana wasanii wengine hawaimbi maudhui ambayo yanavutia.
Yanavutia, lakini kwa namna ya wewe unayesikiliza. Unaweza ukavutiwa na nyimbo ya Sedekia, mimi nisivutiwe.
Ah, okay.
Unaweza ukavutiwa na Shusho, mimi nisivutiwe. Lakini zote ni nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu.
Ah, okay. Vipi, kipi cha pekee ambacho Bahati Bukuku anacho ambacho unaona kabisa wasanii wengine hawana?
Na mimi napenda lile vocal lake.
Kama Bahati Bukuku ana vocal moja nini safi au sio?
Yeah, Ile
Eh, bana.
vocal lile anapolipiga ile vocal utafikiri yani kama hujaona sura yake unaweza sema ni baba.
Eh. Unaweza sema wa kiume.
Eh.
Eh, bana. Sasa bwana mkubwa, unajua ukiangalia wale wasanii wako ambao umewataja ni wale wa kitambo kidogo, na kuna wasanii wengi kidogo ambao tayari wamekuja wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa gospel. Vipi kuhusiana na wasanii ambao wanafanya muziki kwa sasa hivi?
Wanafanya vizuri.
Nafasi yao ya kidigitali digitali, lakini kiuhalisia, yani kiukweli, yani bado hawajafikia wale
Kwamba hawajawafikia wale wahenga.
Kwa mimi ninavyoona, bado ikipigwa nyimbo ya Sedekia hapo lazima kila mtu atainuka tu.
Lakini si wanafanya wanamtukuza Mungu.
Kila mtu anafanya kwa nafasi yake na kwa muda wake, lakini kwa vile ambavyo alifanya Sedekia kwa kipindi kile alifanya kitu ambacho mpaka sasa kinaishi. Yeye hayupo, lakini bado nyimbo zake tunaimba mpaka kesho.
Okay, vipi kwa unafikiri wasanii wa sasa hivi wanafeli wapi?
Namna tu wanavyotengeneza miziki yao.
Kwamba
Wanaandaa labda hawaandai kwa kuzingatia sana vigezo vya mziki, labda wanafanya haraka sana hivyo, lakini vyote wanaimba, lakini kimsingi bado.
Au ndo digitali?
Inawezekana labda kisasa, kwa hiyo lakini hata iweje, yani kwa mimi ninavyoona, lakini sijui kwa wengine, ila wanavyoimba nyimbo, kwa mfano nyimbo za kuabudu, nyimbo za ibada kama za Sedekia, bado mimi sijaguswa.
Kwa unaweza kawa una comment gani sasa hivi kuhusiana na muziki wa sasa na ule wa zamani?
Wanaofanya muziki wa ibada kama namna ambavyo alikuwa anaimba ibada, mambo ya yani sifa, wanaimba sawa, lakini basi kama wanaimba basi wajitahidi kuzama, yani kuimba namna kama ilivyokuwa wanaimba Sedekia, hata kama hawezi kufanya kama alichokufanya mwenzako, lakini angalau upite kwenye kile ambacho aliyetangulia amefanya, kwa sababu ukiangalia nyimbo ambazo zimeimbwa miaka 10 iliyopita, 20, lakini bado watu tunaimba mpaka leo, lakini hata nyimbo imepigwa mwaka jana tu saizi tumeshaisahau.
Bana, komenti inaonyesha kwamba waimbaji wa sasa hivi hamzami. Hivi umeelewa? Bana, kwa umetugomea kuimba kabisa bana.
Hapana, naweza nikaimba.
Hebu imba kidogo bana, tukusikie.
Niimbe nyimbo ipi sasa? Ya Bukuku au ya Sedekia?
Ni wewe sasa, uchaguzi wako sasa.
Labda nijaribu kidogo ya Sedekia.
Ya Sedekia au sio? Okay, twende.
Wewe umeweka wimbo kinywani mwangu ili nikuimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Hivyo yani.
Au sio bana? Umetisha sana.
Asante.
E bana, hii ilikuwa ni Gospel Package na Baraka Danford. Nyuma ya kamera yupo Emmanuel Fundi, au sio? Ndiye ananipa wasaa kuongea namna hii na kutamba mbele ya skrini yako. E bana, hatuna la ziada. Bye bye.